Na Wakristo na Wakenya wanaojiweza katika jamii wameombwa kuwakumbuka Wakenya wasiojiweza katika jamii, haswa msimu huu wa sikukuu ya Krismasi, kwa mavazi na chakula ili wao pia wapate tabasamu nyusoni mwao. Nampisha mwanahabari wetu Mercy Kibe na taarifa hiyo.
Ni usemi wake Kasisi Daniel Nyangala wa kanisa la Kianglikana la Butere na Kasisi Jane Orembe waliokuwa wakizungumza wakiwa eneo la Bumamu, wadi ya Marama West na ubunge la Butere, kwenye hafla iliyowaleta pamoja zaidi ya watoto 200, ambapo watoto hao wameweza kufunzwa haki zao, kuwa na nidhamu kwa wote na kupenda kanisa. Hafla iliyoandaliwa na familia ya Emily Ambia na Eliud Ambia kama njia moja ya kuonyesha upendo kwa watoto hao.
Nataka tushukuru sana Mama Emily Ambia pamoja na Eliud ambao wamechukua nafasi hii ya kipekee kuweza kukusanya watoto na kuwajumuisha pamoja ili wakaweze kusherekea msimu huu wa Krismasi. Na tunaona watoto wamefurahi, na tumekuwa hapa pia na mafunzo kuhusu haki zao. Na tunasema gongole kwa familia hii ambao wamechukua mfano huu wa kipekee.
Ya kwamba ni vizuri wale wanaotuona tuwe watu wa kushughulikia watoto msimu huu wa Krismasi, maana sio rahisi wengi kujitoa kwa ajili ya watoto. Ni vizuri tuwe na wale wazazi ambao wanaweza jitoa. Leo hii msimu huu wa Krismasi, ningeomba ya kwamba tafadhali wazazi tukumbuke wale hawana. Wazazi tulinde watoto wetu vizuri, tusiwache watoto kupotea, tusiwache watoto kuhangaika, tusiwache watoto kwenda kupatikana wako na mimba wasirudi shuleni.
Emily Ambia amehoji kuwa ameamua kuonyesha watoto hao upendo kwa kutoa wito kwa jamii nzima kuwajali na kuwaelekeza kwa njia nzuri, ikizingatiwa kuwa ndio viongozi wa siku zijazo.
Watu wengi hatujali watoto. Sasa ndio nikaona hapana, kuna mtoto ule anasikia tu Christmas. Nikaona tukule nao lunch at least wajue, oh, kumbe Christmas imeanza. And more so hawa ni watoto.
Shimulanga zibangi kale lero zijenda za matala muno zikhaba customers. Khofwesi khandi utsitsenje khuloba orwana rutiti oruli very important mubulamu bwefu ifwe abakofu. Mutsinyanga tsitsa bakhabola bulayi orula bori abanasi, abadaktari mwo, engineers bali mwo, nibo balakhuatendanga khuwo khuli abase.
Ni ombi letu kwamba kila mmoja, haswa sana yule ambaye Mungu amembariki, awe na uwezo wa kutenda jinsi mama na baba Eliud wamefanya leo.
Watoto hao wameweza kufurahia kwa kushiriki michezo mbalimbali, kushiriki chakula na familia hiyo, wakisema kuwa kwa muda mrefu wengi wao wamekuwa wamesahaulika na hii imedhihirisha upendo kwao.
My name is Zach and I have a memory verse. James chapter 10 verse 10. It says, "Humble yourself before the Lord and He'll lift you up."
Chapter 139 verse 13. It says, "You created every part of me. You put me together in my mother's womb." Thank you.
Mimi kama mwalimu wa Sunday School namshukuru sana. Wacha watoto wamekunywa, wamefurahi, wamecheza, wamesoma Biblia, vifungu za Biblia, wamefanya kila kitu.
Naomba sana wale ambao wako na uwezo pia waweze kualika watoto kama hao pia wajue kuna sikukuu kama sherehe ya Krismasi, washerekee.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Mercy.